Yes bana, kila mtu anafahamu kwamba Harmonize ni one of the biggest fans wa Dar es Salaam Young Africa. Anaipenda sana Young Africa. Siku ya leo bwana, Yanga ilikuwa inacheza na Marumo Gallants kutokea South Africa. Sasa Harmonize before kabisa mapema aliweza kushare picha ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akaandika all the best. Sasa Harmonize baada ya kushare hivyo bwana, akitakia heri timu yake Yanga, na tunafahamu Harmonize kashatoa ngoma mbili ya Yanga pamoja na ile Wamelowa remix. Harmonize aliweza kufanya hivyo. Hii yote kuonyesha mapenzi juu ya klabu yake Dar es Salaam Young Africa. Sasa Harmonize mapema leo aliweza kushare kikosi cha Yanga akaandika let do this wananchi, akawa ametag pale nini wananchi na jinsi gani ambavyo yeye anaikubali klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Baada ya ushindi bwana, Harmonize akaweka video ya Rick Ross every day I'm hustling, and then kwa mbali kabisa akawa ametag Dar es Salaam Young Africa kwamba kila siku Dar es Salaam Young Africa ni klabu ambayo ina hustle kufikisha malengo kufika pale walipo. So Harmonize mapenzi yake kwa Dar es Salaam Young Africa ni mapenzi makubwa sana, japokuwa Harmonize ana ushikaji na mchezaji kama vile wa Simba Jonas Gerard Mkude, lakini ameweza kushow love kwa klabu yake Dar es Salaam Young Africa, na hii ni mara kwa mara Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha love kwa timu yake ya Yanga, kwa sababu ngoma ya kwanza Harmonize alilipwa ya Yanga, lakini ngoma yake ya pili Harmonize Below Remix alifanya kwa sababu ya love, namna kushow love katika timu yake hiyo Dar es Salaam Young Africa. So ngoma yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Yanga na ndio ilikuwa anaanza kwamba hii hapa sauti ya Konde Boy Jeshi. So Harmonize mapenzi yake kwa timu yake Dar es Salaam Young Africa ni mapenzi makubwa sana, na show some love, anaonyesha kiasi gani ambavyo yeye huwa anavutiwa na timu yake ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kama haitoshi, ngoma yake pia Amelowa ambayo imetoka miezi 2 akiwa anaisifia Yanga bwana, na tunafahamu Harmonize katika siku ya Mwananchi Day miaka 2 iliyopita tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, Harmonize alipanda juu ya uwanja akipita na kamba pale. Sasa siku ya leo bwana, Yanga ndio hivyo wameshinda, na wanazungumzia watu walioshinda ni Aziz Ki. By the way, Aziz Ki ameweza kushinda leo pamoja na BM3, Super Molson kabisa, one of the best wachezaji wazuri sana, lakini changamoto ambazo ziko nazo Bernard Morrison kila mtu anazifahamu by the way. So Harmonize ameweza kuipongeza timu yake ya Dar es Salaam Young Africa, na mapema kabisa Harmonize aliweza kabisa leo kuweza kuitambulisha ama kuposti wimbo wake na kuweza kujisifia bwana, lakini kama unaweza kuona ndio hivyo, Harmonize siku ya leo ameweza kuipongeza timu yake ya Dar es Salaam Young Africa kwa kile ambacho Yanga wameweza kukifanya siku ya leo kwa kuondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya club Marumo Gallants, na hivyo Yanga wataelekea kule Madiba South Africa kwa ajili ya marudiano na klabu hiyo bwana ya Marumo Gallants. So kila mtu anafahamu kitu gani ambacho kitaenda kutokea huko, kama Yanga ataendeleza ushindi ama ataendelea kufanya vitu vingine vizuri zaidi ya hapo. So mimi ni Kasamalu, usiache kusubscribe hapo chini.